Alafu unajua mtu ambaye tayari umeshamalizana naye, hata akiwa na mtu akikusimulia kuhusu ule mtu hauwezi kuguswa wala kuumia. Alafu unaweza ukampa advice.
Yeah.
Mimi naweza kumtafutia hata mpaka mchumba kabisa.
Kwenye harusi utaenda? Of course.
Umeshawahi kupasha kiporo? Hilo ndo swali la msingi ambalo leo nilikuwa natamani bana kukuuliza. Unajua kwa nini? Kwa sababu maex tumekuwa tunasemwa vibaya sana. Najimention hapo kwa sababu mimi mwenyewe ni ex wa mtu unajua. Ya, nilishapenda mahara afu nikapigwa kibuti, ila sio kesi wala nini, au sio? Ya, lakini nyimbo za kuimbiwa maex bana zimekuwa nyingi kiasi kwamba tunasema kwani sisi maex ndo tumekuwa tunafanya vizuri sana huko kwenye soko lenu la Bongo Flava. Maana ukiangalia Bongo Flava ex, ukiangalia hip hop ex, ukiangalia kwenye singeli ndo mama yangu tunasemwa vibaya sana. Lakini vipi na wewe ushe kurudiana na ex wako? Umeshawahi kupasha kiporo na ex wako? Design fulani hivi unajua unaweza kumpanga bana, sikiliza bana, mimi na wewe hatujawahi kugombana wala nini, lakini kuna mbanga zilitokea hatujaenda sawa, kama vipi tupashe kiporo au unaonaje? Au kama vipi bana, sikiliza, mimi niliona tu mimi mwenyewe ndo nimekosea, kama vipi mimi nimesalenda, nimekubali, kama vipi rudi hapa tuishi pamoja bana, au vipi? Sio kesi sana wala nini, kwa sababu si ni binadamu tunakoseana, halafu mishe kama hizo hapo. Mambo ya mapenzi bana yaingiliwi, lakini kuna namna fulani hivi mnaweza mkakaa mkapanga mipango yenu na kila kitu kikakaa sawa. Lakini wasanii mbona wamekuwa kama wanatuimba sana sisi maex? Ukiangalia Marioo ameshaye kumwimbia ex, alafu ngoma ikaenda sana. Unajua ngoma ikienda bana, design fulani hivi kama kile kitu watu kimewagusa au watu wanaishi kwenye mambo hayo hapo. Ndio maana nyimbo nyingi ukiona nyimbo imeenda ujue mtu kagusa watu wengi sana. Ujue nyimbo ya Marioo ilienda sana ile chonde chonde hala hala dia ex. Unajua hii ngoma iliondoka eh? Wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Lakini cha ajabu bana, mwanadada naye Lulu Diva ndo amekuja kutukata maini kabisa aliposema ex na andazi anachagua andazi. Da. Alafu kwa nini imekuwa andazi? Yaani kwa nini hamtufananishi na vitu vingine, vitu vizuri, lakini mpaka japokuwa andazi nalo ukikuta limekuwa iriki bana, maandazi fulani hivi ya Kipemba unakuta andazi amazing kama vipi fresh tu au vipi bana. Lakini alotia fora kabisa ni shangazi yetu, dada yetu Lady JD aliposema bana yeye na ex anaweza akakaa naye akapiga naye mastori kwa sababu sio gomvi wala nini. Alafu yeye uaga bana ana kinyaa fulani hivi. Alafu alichotisha kabisa baada ya kusema anaweza kumtafutia hata mchumba huyo ex wake. Da! Aise, watu wengi bana ile posti wameangalia na kucomment. Hizo comment mimi sitaki kuzisoma kwa sababu si unajua waja. Lakini sio mbaya kwa sababu video yake tunayo. Hebu icheki hapo chini alafu niambie wewe unaweza kufanya hivyo? Yaani wewe unaweza kumtafutia ex wako mpaka mchumba bana, sikiliza, mimi kwa sasa kuwa na wewe uwezekani, lakini kuna mwanamwali fulani hivi anakufaa, unaweza kupita naye. Au sikiliza bana, mimi kwa sasa nina mbanga zangu, ila kuna mshikaji fulani hivi design fulani nyie mnaweza mkaendana. Wewe unaweza kufanya hivyo? Hebu dondosha komenti yako hapo chini kama unaweza kufanya hivyo. Oya, mimi na moyo mwepesi mwanangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Ila hebu pita na hii video kwanza ya Lady JD alafu tuambie wewe unaweza kufanya hivyo bana. Hii ni VIP Media. Asante wewe ambaye umelike, umecomment, alafu umesubscribe na kugusa hiyo kengele, umetisha sana. Kama bado hujafanya hivyo, hebu fanya hivyo basi ili tu tunakwenda sawa. Oh yeah.
Sasa Judy, hivi ulivyoimba kwenye wimbo pale, unajua kuna sehemu umesema upotezi muda wala hurudi viporo. Hivi ni kweli hurudi viporo?
No.
Atakupasha.
Mimi nikishaachana na mtu tumeacha. Sasa unapasha nini? Yaani kama mwanzo hakuwa mzuri, anawezaje tena kuwa mzuri baadaye?
I mean, people grow and change. Maybe.
I think na vinyaa fulani kwamba yani issue ya viporo kwa kweli hapana. Ndio maana unajua hata chakula mimi huwa napika fresh food kila siku.
Okay. Yeah, umenichosha.
Mpaka sasa rafiki zako wanakuuliza, jamani Mage unapika kila siku? Unawaambia hapana, ni wifi yangu halagi viporo.
Yeah. Ahadi viporo. Yeah, hapo eti umetokea Tanzania ule viporo vipi?
Na hata kwenye relationship ni hivyo hivyo, lakini mwenzangu kiporo cha maharage.
Ah, kile kizuri. Na kicha kisamvu je?
Na kisamvu No.
Matembele.
Mboga za majani mara nyingi hapana siwezi.
Matembele pale. Tabi, you want what? You want more? Lakini mtoto mbona tu.
Are you done?
You done? Okay. Okay, go. Lakini unajua Judy, maex wengine nakwambia ndio kwanza wanafanya vizuri.
Afu unajua kuachana sio ugomvi. Mnaweza mkawa marafiki.
Yeah.
Ila akili ya Kiswahili kwamba ukiwa rafiki na ex wako eti mnarudiana, mnapasha viporo.
Au una miss au you know, au hauja move on.
Watu mnaweza mimi naweza nikakaa na mtu tukanywa na tumeshaachana.
Yeah, and that's good.
Kwani kuna nini?
Yeah. Sio kila siku lazima ugomvi kwenye maex.
Ya kila mtu anaweza akamsimulia mtu hata relationship zake mpya, mnaongea, mna share vitu.
Na hata yeye akikuhadithia mambo yake mapya sana anafanya vizuri yani. Unajisikiaje?
Alafu unajua mtu ambaye tayari umeshamalizana naye, hata akiwa na mtu akikusimulia kuhusu ule mtu hauwezi kuguswa wala kuumia. Alafu unaweza ukampa advice.
Yeah.
Mimi naweza kumtafutia hata mpaka mchumba kabisa.
Kwenye harusi utaenda?
Of course. Masare na shona.
Wewe unakuwa upande wa bi harusi au bwana harusi? Ukiita ndugu wa bwana harusi, kwenye ndugu wa bwana harusi upo pale.
Wa bwana harusi, kwa sababu mimi sasa bwana harusi mimi si ndo rafiki yangu. Hata bibi harusi namjuaje?